Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Inaonekana kuna vitu vingi. Bahati nzuri na nyinyi mlikuwa mnasoma mtandao jana, au mnasikiliza mtandao ilivyokuwa inazungumza jana, ile TV, Ayo TV, mnaona kwamba kuna vitu vingi sana ndani yake. Nitaka mimi niwaombe sana, tena niwanyenyekee sana, na nitumie kiasi kidogo cha ufahamu wangu nisiharibu mchakato unaoendelea. Ni kweli nimepewa barua baada ya baadhi ya madiwani kujiorodhesha kwamba hawana imani na mimi kutokana na matukio 1 2 3. Kwa kawaida lazima uweke matukio yale ambayo wao wameyaona. Lakini barua ile sio wazi. Barua ile ni ya siri na muhuri wake kabisa. Sasa nikisema niseme ni kitu gani, nitakuwa naharibu mchakato. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, mimi nimetoka sasa hivi kwa sababu nimegundua kama vile kuna aina fulani ya maarifa ya kuharibu muda ambao ningeweza kuutumia kujibu ile barua, nikawa nachelewa na migongano iliyopo hapa. Ni kweli kwamba natuhumiwa, mimi nakubali. Sasa mtu anaweza kukutuhumu katika mtazamo ambao yeye anaufahamu, lakini mchakato utakapofika mwisho basi utaeleza nini hatima yake. Sasa nikisema ni vitu gani, sio siri tena. Hasa kama yupo ambaye yeye anaweza akaamua kusema, mimi uwezo huo sina. Na kwa sababu nimekuwa mtumishi wa serikali kwa miaka mingi mpaka nastaafu, najua jinsi ya kitu kinachoitwa siri. Mimi nilichokifanya, nataka kushughulika na hili ambalo lipo nilionalo mimi sasa hivi. Kwa hiyo kuliko niendelee kubaki ndani ya ukumbi wakati nahitaji kukusanya hiki na kile na siku zinakwisha, ninaona kwamba ni mkaimishe mtu aendeshe kile kikao, mimi niendelee na mambo mengine. Chochote nitakachokieleza, nitakuwa natoa majibu ambayo yatamfanya mtu wa pili ajiandae jinsi ya kuyazuia majibu yale. Kwa sababu ni tuhuma, ni jambo la kawaida sana kwenye tuhuma. Sijawahi kuiba. Na namshukuru Mungu sijawahi kumpiga hata mke wangu nikienda kwa balozi. Lakini sijawahi kwenda polisi isipokuwa katika kipindi hiki. Halmashauri hii ilikuwa imetulia na inaongoza vizuri sana. Na wote ni mashahidi, Chidawali ni mwanasiasa kwa upande fulani. Halmashauri ilikuwa imetulia, imetulia, hakuna mfano wa kufananishwa. Nataka niwaambie, hakuna diwani aliyotaka kuitwa kwa chama chake. Ndio hatua tuliokuwa tumefika sisi. Tulikuwa familia moja. Sasa leo imetokea tumekuwa hivi. Ndio maana nimesema Chidawali amenielewa. Mimi nichukue upande wangu, serikali ichukue upande wake, lakini chama nacho kichukue upande wake.
Labda kwa upande huo huo, labda kwa upande wako huo huo ambao unausema upande wako kuhusiana na zile fedha sasa ambazo wanasema kwamba ubadhirifu ulitokea kiasi cha shilingi milioni 30.
Yaani unauliza swali ambalo lipo ndani ya labda ngoja niseme, inawezekana unauliza swali ambalo liko katika pengine maelezo au katika kusema semwa. Mimi naomba niandike. Nikishaandika barua yangu itakuwa ya siri. Nitaipeleka kwa bwana mkubwa, narudisha kwa mkurugenzi. Sasa kama anaruhusiwa kusema atasema, kama haruhusiwi pia yeye ataamua. Lakini mimi wajibu wangu ni kujibu barua ile, na ni barua ya siri mwanangu. Angalia, nimetumia mwanangu, nimekubembeleza kwamba kuna dalili naweza nikachelewa siku zile nilizopewa zikaisha kabla sijawasilisha au nikawasilisha barua mbovu. Wacha nishughulikie barua yangu. Mimi naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru. Kwanza, mnatusaidia sana katika kutoa elimu kwa watu wetu wa Manispaa ya Dodoma, na mnatusaidia sana kutujenga na kutufanya tufahamike. Lakini hii aibu ambayo imetokea inaniuma sana ndani ya moyo, lakini imekwisha tokea na watu wamekusudia itokee. Basi naona huruma sana ndani ya moyo, lakini naionea sana huruma kwa sababu tulikuwa na amani sana katika manispaa yetu ya Dodoma. Amani ile imetoweka bila sababu yoyote. Lakini nataka niwaambie hakuna chochote kilichofanywa makosa. Na hakikishieni kabisa waandishi, watoto wangu wengine, na naona hapa wote tu watoto wangu kwa kweli.
Hakuna, sijui Chidawali kidogo. Lakini akizaliwa 71 tu tayari ni mtoto wangu. Kwa hiyo niseme tu ukweli kwamba nawafurahia sana. Na wala siwezi kuchukia hata kama kuna mtu alirusha jana yaliyotokea labda ni matusi ni nini. Mimi bana nafanya ibada katika maisha yangu. Sipigwi na neno la mtu yoyote. Na moyo wangu uko vizuri. Na Mungu jalia mpaka leo sina pressure. Ukinipima na 60, hata sasa hivi ukinipima.